Mzee wa Utopolo, mambo vipi?
Bwana safi kabisa kaka. Kwema?
Niko vizuri.
Bwana tunazidi kuonana, Mwenyezi Mungu najua anazidi kutubariki bwana. Bongo TV bwana, kwenye mechi ya mwisho ilikuwa dhidi ya wale sungusungu polisi tulivyomkunguta 7 kule, si ndio hivyo kaka? Leo tumekutana tena Posta kaka. Mimi niko vizuri, tunaendelea kudebadeba.
Mechi ya mwisho ni Prison bwana. Au mara ya mwisho kuonana na wewe
Kuonana mimi na wewe ilikuwa dhidi ya wale nani sungusungu polisi tulimlamba 7 pale nani KMC Mwenge.
Tanzania.
Polisi Tanzania kaka, AK sungusungu kaka, tumemlamba G7 pale. Mimi mara ya mwisho kuonana mimi na wewe, na leo tunakuja kupiga bla bla nyingine, tunaendelea kudeba deba tu hapa mjini kaka. Mungu ni mwema zaidi kaka.
Lakini Mungu ni mwema kweli kweli, maana Young Africans kwenye dakika 90 dhidi ya Tanzania Prisons mambo yalikuwa kidogo pressure ilikuwa juu sana mpaka dakika ya 79 ndio tunaona Young Africans wakitenganisha ubao wa matokeo yeye na Tanzania Prisons. Mnaelekea sasa kwa Azam Football Club kwa kile ambacho kimeonekana dhidi ya mechi yako ya mwisho na Tanzania Prisons kuelekea kwa Azam Football Club, mambo yatakuwa ni mazito zaidi.
Kwanza mechi ya jana ilikuwa ni nzuri, mechi ni tafu, tunataka ushindani kama ule. Maana tukimlamba mtu 5 utasikia Yanga kabebwa anajipigia vibonde. Tukimlamba mtu 7 utasikia Yanga kapiga polisi waliojichokea. Sasa jana nahisi midomo midomo ishakuisha. Sidhani kama kuna mtu atakuwa anaendelea kuongea tena kwamba Yanga anapiga vibonde. Sisi tunakutana na wakurungwa, kama ukiangalia katika mechi tatu za mwisho, wote tumekutana ni watumishi wa serikali, yani ni askari. Ni riadha dhidi ya JKT Tanzania askari, nikaja polisi ni askari, nikaja jana askari magereza ni askari. Kwa hiyo sisi tunakwenda kukutana na watu walio makini na watu ambao unaona kabisa wanatupa changamoto. Kama unavyoangalia mechi ya jana ilikuwa ni nzuri, ilikuwa na changamoto kama unavyomjua Tanzania Prisons. Mechi yenyewe ilikuwa ijulikani itapigwa wapi, mwisho wa siku ikapigwa makao makuu ya nchi yani Dodoma, kwamba mchezo ule Tanzania Prisons alitegemea ataenda kucheza Tabora, mwisho wa siku Goma likaletwa nani pale Dodoma. Kweli mechi ilikuwa ngumu, wazungu wanapenda kuita the hard way, lakini wanakuambia mtoto mdogo hawezi kulala na hela. Kama unavyoona imefanyika ile wanaita ule unaitwa msako wa maana kwenye magereza ya polisi ya Tanzania Prisons. Mwisho wa siku za tulivyomkosa tukaamua, tukaona yule Tanzania Prisons ni msumbufu kama misili ya kunguni. Tukaona sasa ukimshamsaka sana kunguni ukimkosha lipua sofa zima. Kama unavyoona jana njiti moja tu ikaweza kumteketeza mjela jela gwa, tukalipua gereza zima kaka. Kwa hiyo sisi tunasema ligi kuu Tanzania bara yenye ushindani kama hii, kwa sababu ukiangalia hata mechi ya Toto Amodi, ukimwangalia mechi Tanzania Prisons alicheza misili ya Toto Amodi mechi iliyofanyika visiwani Zanzibar, ila ya jana ile kwamba wote tulikuwa tunafunguka sometimes Tanzania Prisons kwenye 45 za kwanza alikuwa anakuja na mimi namshambulia. Unajua unapokwenda kukutana na mjelajela gwa ambaye anafanya mazoezi kwenye vigingi, maana wale ni watu wa nguvu, jaribu kuwa tahadhari, vinginevyo ukisema umfuatishe yeye anavyocheza, basi mpaka sasa hivi Dube angekuwa majeruhi, mpaka sasa hivi Damalo angekuwa majeruhi. Na ndio maana angalia Baka jana alikuwa anakaba mpaka comment za kwenye Instagram, lakini Tanzania Prisons alikuwa anataka kitu kimoja, aidha sare ama atufunge. Lakini unakwendaje kuchukua pointi 3 mbele ya Yanga mwenye kikosi bora kweli kweli, ambaye anaweza kujidefense na usipate matokeo, anaweza kushambulia na usipate matokeo. Kwa hiyo Tanzania Prisons jana alitaka pointi 3 kazishindwa, alitaka kuchukua pointi hata moja ambulie, lakini kachemka pale, ingawa tumepata ule ushindi. Kuna watu walitamani tuwe sare au tufungwe, lakini wameshinda, na ndio maana sasa hivi wameshageuza, la kuambia jana ulimi huu sawa, ulimi huu lakini umechukua ndala. Wanakuambia sisi yetu jana ulimi huu, ulimi ndala, ulimi kama nyoka, lakini tumechukua Tanzania pointi 3 muhimu, sijui nielewana. Kwa hiyo sisi kama mashabiki na wanachama wa Yanga tumemaliza mchezo ule wa jana, tumemalizana na hao askari. Sasa tunarudi kwenye viwanda vya juisi siku ya Jumapili. Watu wengi wanakuwa wanajadili, oh, kama mpira ule wa jana, oh, kwenye mechi Azam afunga madishi itakuwaje? Unajua siku zote wanakuambia usiogope ukubwa samaki, uliza bai unanyoka hana sumu wagako ndo nokuwa. Azam kwenye msimu uliopita nimetangaza ubingwa na pointi zake 3. Mzunguko wa kwanza amenikanda, mzunguko wa pili nimemkanda. Wakurungu hao tumekutana. Kwenye mechi tuliokutana Mapinduzi Zanzibar, nimeenda nimemnyosha pale. Watu wakaanza, oh, kapiga Azam ambao ina kikosi B. Kikosi B Azam yuko bora, hata ukienda kuangalia kwenye ubora wa vilabu kati ya mtoto Mudi na wale Azam, Azam wako bora. Kwa hiyo nakwenda kukutana na wale wafanyabiashara wa juisi. Sasa sisi ni wananchi wanunua juisi, yeye ni mnunuzi wa juisi. Kwa hiyo aseme yeye mwenyewe siku ya Jumapili tuchukue moya moya au tuchukue jumla container lile. Mechi ya Jumamosi hatutatumwi mtu mtoto dukani. Kwanza Jumapili, kwanza yule nani yule Ibenge yule. Yule alikuwaga na mifumo yake, alikuwaga lila yule madam tumeshamtoa tumemleta huko, tunasema karibu kiumeni. Sasa Azam kibonde wake Toto la Mudi. Toto la Mudi najua meja pale pale mechi zimerudishwa kwa Mkapa hapo. Toto la Mudi lina kumbukumbu, lilinyeshwa energy mbili mpaka tukawa tunaimba nana nataka kudamba koni Utamwabaresa mtoto wa Mudi kalamba koni pale. Kwa hiyo sasa siku ya Jumapili tunaenda kumlambisha mwenyewe kaka. Tunataka tukamuonyeshe Faisali kazi ya kwenda kufanya. Azam ana mambo mawili mpira ukikushinda. Mpira ukikushinda kwa Azam FC aka walambalamba aka wafunga madishi. Kazi ya kwanza, aiza ubebe delu kauze juisi mtaani. Kazi ya pili, aiza uchukue spanu kafunge madishi mtaani. Sasa yule Feitoto, watu wanasema oh Feitoto anakwenda kuifunga Yanga. Kile ni kinyago tulichochonga sio wenyewe kaka. Na kuifunga Faisali kuifunga Yanga ni sasa na mende kuangusha kabati. Sidhani kama inawezekana. Siku ya Jumapili niwaambie wananchi, mpira wa jana tumecheza mpira wa Manchester City. Unajua sisi tuna mapigo aina mbili. Aidha tucheze mpira wa Manchester City au tucheze Real Madrid. Sasa jana tumecheza mpira wa Manchester City, sasa Jumapili tunacheza mpira wa Real Madrid. Ule Real Madrid ule ndio mtu anakula 5, mtu anakula 7. Si unaelewana? Alafu tunawaachia wachambuzi wa kibongo bongo kwamba wanaliacha lile linalobebwa kule, wanajadili kutujadili. Yaani wao wachambuzi wanaifuatilia Yanga ila toto la Mudi. Wewe angalia ile mechi alivyocheza dhidi ya Singida. Rose Muhando namna hii. Wewe unafikiri bila Rose Muhando kule mtoto Mudi alikuwa anatoka? Penalty 3 watu wananyimwa kule. Si unaelewana? Kwa hiyo sasa tuache waendelee. Unajua sisi kama mtu wenye matunda, yani lazima upigwe mawe. Wewe ushawahi kuona mtu anapopoa mawe kwenye mwarobaini, lazima apige kwenye mwembe. Kwa hiyo sisi tupo kama mwembe kwamba mtu wenye matunda lazima upigwe mawe. Na unapotupiga ndio tunazidi kuboreka zaidi. Si unaelewa? Yaani mtu anavyokusema, yani wewe unazidi kuboreka, unaona kumbe nilikosea pale. Sasa subiri kwenye mechi ya Jumapili tunakwenda kumbadilishia mapigo yale. Yule nani yule? Azam mfunga madishi? Yule hatubabaishi kaka. Watu wanasema oh Azam yuko bora. Mimi ndo niko bora kuliko Azam FC kama mfunga madishi kaka. Kwa hiyo siku ya Jumapili afe Mungu, afe Mangati, uchichimbie, uchichimame, ukikimbia nchale, ukichimama mpedo. Bwana kesho nikiwa kama Rais Tanzania ile ya jana ile wazungu wanapenda kuita is a hard way, lakini tumechukua pointi 3 muhimu. Sasa subiri siku ya Jumapili tumbadilishie mapigo na mwendo pale nani yule? Je, nani yule? Nani yule? Yule Azam FC wafunga madishi. Ibenge yule hatusumbui sisi kaka. Kile ni tutamleta Tanzania mpaka watu wote.
MZEE wa UTOPOLO, Simba ili wakufikia alama zako lazima wakuombee dua upoteze alama kwa timu yoyote hapo. Na dua zao nyingi ni zidi ya Azam Football Club kwa hivi sasa. Simba anapiga dua, wewe uangushe alama, lakini na wewe pia unapiga dua, Simba azidi kuteteleka. Mambo yamekuwa ni magumu zaidi.
Kwanza tunaangalia mwenye kikosi bora na nani anayepiga pira uinome pira uyangasule. Mimi ninaomba kuelekea mechi hizi za karibuni karibuni hapo mbele mbele hapo. Naomba waamuzi wao fair play. Tunaona sasa hivi zimetokea sitofahamu. Toto la Mudi linabebwa mchana kweupe, yani linabebwa mpaka kichefuchefu. Angalia ule mchezo walivyocheza dhidi ya Singida kule. Kwa hiyo unaona kabisa kuna mtu anataka kutengenezewa mazingira. Sasa hao wakiamua kutengenezewa mazingira, sisi tunaruka nao. Alafu sasa hivi kinachoendelea sasa hivi, yani unaambiwa siku zote wanakwambia kwenye vita kunahitaji akili. Sasa hivi kuna vitu vinatengenezwa ili mradi tupoteze maboy. Kama unavyoona ile mechi tuliocheza pale Dodoma pale, kwamba zilitokea sitofahamu goma linachezwa nani kule. Kwanza mechi ile ile ya siku ya Jumangapi? Ilikuwa siku ya Jumapili tulivyocheza na Polisi. Zikaja taarifa uwanja umefungiwa wa Sokoine Mbeya. Kwamba uwanja umefungiwa mpaka sasa hivi hujulikani uwanja uko wapi. Yanga itakuwa ondoka Jumanne. Mwisho wa siku mpaka Jumanne pia kimya, uwanja hujulikani. Mwisho wa siku sasa Jumanne usiku ikaja taarifa kwamba uwanja ni wapi? Tabora. Jumanne usiku zikaja taarifa zingine kwamba uwanja ni Dodoma. Kwa hiyo sasa ukiangalia haraka haraka hawa wanaamua kutuyumbisha, mwisho wa siku sasa ukiwafuatilia sana bodi ya ligi unaona kabisa wanataka kutuyumbisha tuchukue point 3. Sasa hawa tuseme wao wanavyotutetemesha, si tusimame kama mstimu wa umeme kwamba tunaangalia point 3. Kama unavyoona hata swala la Faisali. Faisali alifungiwa kule dhidi ya usio alicheza na Pamba kule, kala umeme kule. Kwani kala umeme inatumika nani mechi ngapi? Sijui 3 si 2. Yule pale juzi tumeona anacheza na Dodoma Jiji kule. Kwa hiyo hii sasa
Za FA zinahesabiwa na mechi za ligi, ndio maana umemuona.
Zinahesabiwa. Sasa na ndio maana nimekwambia mpaka sasa hivi kuna mjadala, oh, kwa nini Faisal mechi dhidi ya nani wale Dodoma, kwa nini kacheza? Kwa hiyo sasa ukisema uanze kufuatilia na tunaelekea kwenye mchezo dhidi ya wafunga madishi, anataka kutupoteza maboya. Liingilie huku litoke huku, tumwambe mtu kwanza afu tuanze kujadili alokuwepo. Lakini tukisema tuanze kujadili, oh, bodi ya ligi inabeba toto la Mudi, wanatupoteza. Kwa hiyo huyu mtoto wa Mudi ambaye anatuombea sisi mabaya, wanakuambia Mwenyezi Mungu kiomba na wewe unaomba. Hakuna mtu anayemuomba njiwa wala kunguru hapa. Kwa hiyo sasa akiomba na sisi tunaomba, na ninaomba kwenye mechi atakapokutana na TRA kesho, naomba kwa aenda akakusanya mapato kule, kwamba mimi kila mechi zangu sasa hivi nacheza kama fainali, iwe ngumu iwe nyepesi iwe rahisi, lazima tuchukue pointi 3 muhimu. Ukisikia wakurungo tu kama unavyoona jana imefanyika sabu takatifu sana, kwamba mara ya kwanza alianza Depu pamoja na yule Dube yule. Mwisho wa siku tulivyoona mechi ngumu wazungu wanapenda kuita hard way, tukamuingiza Depu pale. Angalia sasa ile patikana ile faulo imepigwa blockbuster long rangers moja takatifu sana. Golikipa unahabari jaribu kudai kuifuata, pam kabam, tumerudi huko, ukamkuta mwenye magoli yake mjini.
Chuma cha nane ambao goli hauwezi kusikia mtu yeyote analalamika. Ukimwona mtu analalamika, wewe umeona kuna benchi la ufundi limelalamika la nani la Tanzania Prisons.
Wamelalamika.
Au wamelalamika au matakwa yake wale walikuwa. Unajua wale Tanzania Prisons ushindi waliokuwa wanautaka jana ni kulazimisha misili ya kutaka kumuingiza ng'ombe kwenye kibajaji. Ni kitu ambacho kiwezekani. Si kama mechi ile ya nani kule Zanzibar kule mtoto mle alikuwa analazimisha ule ushindi. Sasa utalazimishaje ng'ombe aingie kwenye kibajaji? Wewe unaona inawezekana hapo? Kwa hiyo sasa niseme kila mechi sasa hivi tuangalie mechi zetu, mambo mengine tuachane nayo. Lakini tukisema tuwafuatie watoto wa Modi, tuwafuatilie bodi ya ligi. Ah kaka, wanatupoteza maboya kaka. Kama unavyoona ratiba ngumu leo Ijumaa, leo timu inateremka leo jioni, tunapumzika kesho tu. Jumapili Azam wafunga madishi hawa hapa. Na hiyo mechi tunavyokwenda kukutana na wafunga madishi, hiyo mechi mtoto wa Mudi yumo, kwa sababu Azam na watoto wa Mudi shamba la bweni mpuza bwana Eliud. Yaani wale pipa na mfunika mtu na shoga yake wale. Kwa hiyo mechi ya Jumaa na linataka tulingane sasa, siku ya Jumapili twende. Maana wale amempiga mai ujue. We mechi ile alimpiga mai. Sasa sheria iliyotungwa mwaka 1958 bala 38 kifungu inasema kosa la jinai kumpiga mke wa mtu. Sasa yule Azam FC mfunga madishi alimpiga mke wetu. Sasa siku ya Jumapili tuwe tukamrudishie yale aliyoyatenda kwamba ni kosa la jinai kumpiga mke wa mtu baba. Jumapili agenda Bwile afe muno nikiwa kama la Tanzania niwaambie mashabiki wa kata tiketi na tukutane Lupaso. So wanasema kwa Mkapa toke mdo. Tunaenda tunakurupuka mapema tu, lazima afe Jumapili kaka.
Shukrani sana mzee.
Kata tiketi tukutane. Wewe unaambiwa gari limewaka, tukitoka hapo tunaenda kukusanya mapato kule. Alafu tunaenda TRA kashamwamba mtoto wa Mudi. Si kazi yetu ni kwenda. Yaani Jumapili tunakwenda kurekebisha yale makosa aliyofanywa mtoto wa Mudi, kupigwa makofi na yule nani mume yule. Yule nani yule Azam FC. Maana Azam FC amempiga mke wetu. Alafu siku ya Jumatano yule TRA mimi najua kesho toto la Mudi alitoka kwa lile pila lile kombolela, lile pila papatu papatu, pila nibebe nibebe Rose Muhando. Ah gaga. Kwamba na wambwa kesho kule mwisho siku tunaenda kurekebisha tena yani si kazi yetu. Mtoto Mudi anapoteleza si kazi yetu kwenda kurekebisha. Sisi tupo kama katapila, mtoto Mudi anapoteleza sisi tunaenda tunarekebisha pale. Eh bwana, kesho agenda Bwile. Jumapili wananchi tafuta pesa kwa wingi tuwe tukalangue zile juisi. Tuchukue moya moya au tuchukue container zima tusepe nalo. Eh bwana, hii si ya kukosa ise.